Kama ambavyo huwezi kuanza kumshambulia mtu saizi kwa malugha maneno makali makali, ndio hivyo hivyo hata tunataka ukiposti kwenye group lako uposti hivyo hivyo. Lakini pia tumeweka kazi kubwa kwa wale wanaosimamia yale magroup, administrators. Kwanza lazima waweze kuonyesha lengo la group lao ni nini, na wahakikishe kwamba yale malengo wanayotengenezea yale magroup hayakinzani na sheria na kanuni za nchi yetu. Huwezi kutengeneza group la kuua watu, kwa sababu hiyo tayari utakuwa umekosea kwa sheria ya nchi. Hamna sheria inayokuruhusu kuua watu. Lakini ukitengeneza group lako la kuchangisha harusi, pia lazima uwe na harusi inafanyika lini, nani anachangisha pesa, anaweza, ili isije baadaye mtu akachangisha pesa akachukua zile pesa akala. Na ukitengeneza grupu ambalo linatoa picha za utupu sio sahihi, kwa sababu nchi yetu hairuhusu kuwa na picha za utupu. Kwa hiyo lazima utengeneze grupu na wewe administrator usimamie, kwa sababu endapo grupu lako litakinzana na utaratibu na sheria, wewe utakuwa responsible, utawajibika kutokana na yale makosa yanayotokana na ile group. Unao wajibu wa kuhakikisha kinachopostiwa kwenye magrupu yako ni kitu sahihi, na endapo kisio sahihi, una wajibu wa kumchukulia hatua yule mtu anayeposti, aidha kwa kumshughulikia wewe mwenyewe kama grupu, kiongozi wa grupu, au kwa kumtoa kwenye grupu, au kwa kumripoti polisi kama kile kitu unachoona kwamba anaposti sio sahihi, unafanya hivyo. Kwa hiyo kwa ufupi, sheria na kanuni za Mamlaka ya Mawasiliano zimeweka kazi kubwa kwa wale ambao wanaposti mitandaoni, wale wanaosimamia yale magrupu, na hata walaji pale ambapo hawatoi taarifa pale inapo taarifa inayohusika na kosa lililofanyika katika hilo group lao walioposti.